Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Yesu kuwa Shadabayande. Unastahili Yesu kusujudiwa. Hey Yesu. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili. Tuimbe sote. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Yesu, wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Inua mikono yako tuseme, Mungu wetu, Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu, Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako, fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili, unastahili Yesu, oh, unastahili wewe Yesu Bwana, unastahili Yesu, Yesu kusujudiwa.
Unastahili. Nikiziangalia mbingu, ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana na visivyoonekana. Nikiangalia bahari, ni kazi ya mikono yako, samaki baharini, wewe ni Mungu. Nikiangalia angani, kazi ya mikono yako, ndege wanaoruka, wewe ni Mungu. Yesu. Nikiviangalia mbingu, ni kazi ya mikono yako. Oh Yesu, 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 unastahili Bwana, unastahili Yesu kuabudiwa. Bwana
Unastahili
Yesu, kusujudiwa wewe. Bwana Yesu kusujudiwa. Nainua mikono nasema unastahili Yesu
kuabudiwa.
Oh Bwana, unastahili Yesu, oh kusujudiwa wewe Yesu, kusujudiwa. Unastahili Bwana, unastahili wewe.
Yesu.
Shade, unastahili wewe Yesu, mfalme wa utukufu wewe, unastahili Yesu
Kusujudiwa.
Unastahili Yesu, unastahili, wewe ni Mungu. Ni nani aliye kama wewe Yesu? Moyo wangu na kuabudu wewe, wastahili Yesu, wewe ni Mungu. Unastahili. Unastahili Yesu, unastahili Yesu, Yesu, unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili Yesu, Yesu, unastahili Yesu, Yesu, unastahili. Uliyemponya Bartimayo Yesu, unastahili. Mwanamke aliyetokwa na damu Yesu, Yesu, unastahili. Viwete wanatembea kwako Yesu, Vipofu nao wanaona Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho. Fadhili zako ni mpya kila asubuhi. Yesu, wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Rehema zako kila siku Yesu, unastahili. Neema yako kila siku Bwana, unastahili. Unastahili. Wakati mwingine tunapitia mambo mazito Yesu. Wakati mwingine watu wanapitia vita vikali, lakini bado tunasema unastahili. Hata kuna mtu anasikiliza wimbo huu, labda anajiuliza maswali akisema, Yesu anastahili vipi kama ninalia? Yesu anastahili vipi kama nimepatwa na aibu? Yesu anastahilije kama ninapitia mambo mazito? Yesu anastahilije? Lakini Yesu anastahili kwa majira yote. Yesu anastahili kwa majira yote. Nasema Yesu anastahili kwa majira yote. Iwapo ni ya machozi, Yesu anastahili bado. Oh Yesu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa Bwana. Wewe ni Mungu, ni nani aliye kama wewe? Radesha dabayande la pedia makeda boza tana maya lekrabeda la besadaya lapada bosanema rekadia bosataya. Wakati mwingine ni ngumu, wakati mwingine ni nzito, wakati mwingine ni kilio, lakini Yesu unastahili, unastahili, unastahili. Ay, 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 ay. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, habadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Utabaki kuwa Mungu, we mwanzo na mwisho, hubadiliki kamwe. Majira yanabadilika, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Misimu inabadilika, utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega. Yeshade bayande la pedia bayande. Bwana, watu wanabadilika kila kuitwapo leo, wewe Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega,
utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega ndilo jina lako Yesu, zaidi ya yote
hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu,
uabudiwe wewe. Eshade bayanda la beshatanaba, ubadiliki kamwe.
Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Bwana, zaidi ya yote
Zaidi ya yote
Eshade bayanda, ayayayayaya,
utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega,
ubadiliki wewe.
hubadiliki kamwe.
Ripoti zaweza badilika
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu,
Bwana. Oh, shadabayande lapeda, ubadilishwe na nini Yesu?
Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Hivi Bwana ubadilishwe na nini? Hivi Yesu ubadilishwe na nini? Hivi Mungu ubadilishwe na nini? Ubadilishwe na nini? Maisha yangu yanaweza badilika, marafiki wanaweza badilika, lakini Yesu ubadilishwe na nini? Bahari inabadilika, inaanza kuchafuka sana, lakini hivi Yesu ubadilishwe na nini? Wakati mwingine tunapata pesa na wakati mwingine tunakosa pesa, lakini hivi Mungu wewe ubadilishwe na nini? Erapada bosada lekadia bosade mayande, ninakuabudu wewe usiyebadilika Yesu. Wakati mwingine ninabadilika, ninakukosa uaminifu Yesu. Ninaomba rehema zako juu yangu, ninaomba msamaha wako juu yangu. Ufahamu nilio nao ni kwamba hauwezi kubadilika. Ufahamu nilio nao Yesu hauwezi kubadilika. Ninakuabudu na ufahamu ya kwamba haubadiliki, haubadiliki Yesu. Ninakuabudu na ufahamu Yesu hauwezi kubadilika, hauwezi kubadilika. Na ndio maana tuko na neema isiyopimika, ndio maana tuko na neema isiyo na kipimo. Ibada hii Yesu hauwezi kubadilika. Rakada bosadea lepaki adaba yande lepaza tana maya Shade payande. Hivi Yesu badilishwe na nini? Hivi Yesu ni nini kinakutisha? Hivi Mungu ni nini kinakutisha? Ni nini kinakutisha Elgibo Shalom? Ni nini kinakutisha Rabi? Ni nini kinaweza kukubadilisha? Utabaki kuwa Mungu kwenye kiti cha rehema, kwenye kiti cha huruma, kwenye kiti cha msamaha. Utabaki kuwa Mungu kwenye mamlaka yako, utabaki kuwa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba dunia ijapobadilika, nchi ijapobadilika, utabaki kuwa Mungu. Wewe Kuwa Mungu, hilo ndilo jina lako. Utabaki kuwa Mungu, hilo ndilo jina lako Yesu. Jehova Shalom, Jehova El Gibbor, utabaki kuwa Mungu wa majira yote, utabaki kuwa Mungu wa kila wakati, utabaki kuwa Mungu Yesu. Kwa walio wagonjwa, utabaki kuwa Mungu, wewe mponyaji, na haitabadilisha chochote. Wewe Mungu unajua ya kwamba watu ni wadhaifu na wanyonge, utawatengeneza Bwana, utawaponya kwa majira yako, utabaki kuwa Mungu. Wakati mwingine mtu anakuwa mnyonge, anaenda kwa daktari, daktari akawezi kumwangalia anasumbuliwa na nini, na daktari anapeana matibabu, mtu anaenda nyumbani na dose, lakini mponyaji ni wewe, lakini mponyaji ni wewe. Utabaki unayeponya, utabaki unayepeana uzima. Radeshadaba lepakadabayande, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu zaidi ya yote Bwana, utabaki kuwa Mungu wewe zaidi ya yote Bwana, utabaki kuwa Mungu wewe. Wakati mwingine watu wanapatwa na mambo mazito, mioyo yao inalia na kukuuliza maswali, lakini mwisho wa siku unabaki kuwa Mungu. Wengine wanalia usiku na mchana, wanakuuliza maswali Baba, zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu. Mwingine amefukuzwa nyumba, hajalipa nyumba, zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu. Mwingine amefukuzwa kazi, ameambiwa asirudi kazini, zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu. Mwingine ni mama analia, anataka mtoto, zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu. Mwingine ni mwanamume, hawezi zalisha mwanamke, zaidi ya yote Bwana utabaki kuwa Mungu. Bwana, utabaki tu kuwa Mungu wa majira yote na nyakati zote. Maandiko yako yanasema Bwana, kitabu cha Hesabu, maandiko yanasema wewe ni Mungu na majira na nyakati viko katika mikono yako. Wewe ni Mungu unayepangia mtu majira yake ya kubarikiwa, na mwingine unamuweka akingoja mwingine abarikiwe na yeye afuate. Yesu, ni nani aliye kama wewe? Hivi ni nani aliye kama wewe wa majira? Ni nani Yesu aliye kama wewe? Nipe kuvumilia. Yapo mambo nimeomba kwako na Yesu bado haujanitendea. Nipe kuvumilia majira yako. Zamu yangu ikifika, Yesu utatenda. Zamu yangu ikifika, Bwana utafanya. Zamu yangu ikifika. Maandiko yanasema ya kwamba mongojeni Bwana kwa zaburi, mongojeni Yesu kwa zaburi. Kumngoja Bwana wapendwa si rahisi. Wakati mwingine tunangoja tunachoka, wakati mwingine umengoja ukachoka, lakini nimekuja nikutie moyo, usichoke kungoja. Maandiko yanasema kitabu cha Waebrania, Abrahamu akaingoja ile ahadi na akaipata sababu ya kuingoja. Aya! Hey Yesu! Hey Yesu! Kama kuna kitu tunahitaji ni kuyangoja mapenzi yako. Kama kuna kitu tunahitaji ni kungoja neno la kinabii Litimie kwa wakati wako. Tusaidie Bwana, tufundishe kungoja neno la kinabii litendeke kwa wakati wako, kwa majira yako. Ndiyo umesema, ndiyo umesema, ndiyo umesema, lakini kwa wakati wako litatimia. Wewe ni Mungu usiyebadilika na chochote. Sisi ndio wakati mwingine tukiona haujafanya tunabadilika. Mwanadamu ndio wakati mwingine akiona Mungu hajatenda anabadilika, lakini Yesu hajawahi badilika. Huyu Mungu hajabadilika, sijaona kama yeye, sijaona. Hey Yesu. Oh, radaba sadeba yande lekadabo sadeba. Oh, radesadaba lepakadabaya lemazetanamaya repadiabosadeba rekadabayande lapedia. Nifundishe kuwa na subira ninapoyangojea mapenzi yako juu ya maisha yangu. Nifundishe Bwana kukungoja wewe. Rakadabazepata. Nifundishe kukungoja wewe usiyebadilika, usiyebadilishwa na hali, usiyebadilishwa na hali, usiyebadilishwa na misimu. Nifunze kukungoja wewe, nikungoje katika zaburi ya neno lako, nikungoje katika sifa ya neno lako. Rakada bosadea repaka dama yande lepaka zeta nayo. Mambo mengi yametamkwa kwenye anga yangu na watumishi wako. Ni kweli Yesu umesema, ni kweli Bwana umefanya, lakini niko na sababu ya kusubiri, niko na kitu cha kusubiri. Abrahamu kwa kusubiri akaipata ile ahadi. Yesu, sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Majira na nyakati vi katika mikono yako, ila ni wewe Yesu uliye juu. Nifunze kusubiri ahadi zako Bwana, wewe Yesu uliye juu. Mimi sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe.
Ila ni wewe Bwana
Oh, waimbaji imba,
sioni mwingine
mimi Eshadabayande la
ila ni wewe
ila ni wewe Yesu. Sioni,
sioni mwingine
sioni Bwana, ila ni wewe
ila ni wewe Bwana
uliye juu. Bwana, mimi sioni,
sioni mwingine
mimi sioni, ila ni wewe.
Bwana.
Oh, nainua mikono nasema, Bwana hakuna Kavu Bwana, mimi sijaona wa kuabudiwa ndani ya bahari, hata nchi kavu Yesu, mimi sijaona wa kuabudiwa, mimi sioni.
Sioni mwingine
Bwana, ila ni wewe,
kuabudu ila ni wewe
wewe Yesu, macho yangu hayajaona
Sioni mwingine
Bwana, Bwana, ila ni wewe Yesu. Aradesha debayane, mimi sioni. Aya Baba, aya debayane la pena Bwana, macho yangu mimi sioni mwenye nguvu kama yako.
Ila ni wewe
Hapa duniani na hakuna mwingine Baba wa kuabudiwa, ni wewe tu uliye juu. Kati ya wanadamu Yesu, mimi sijaona wa kumwabudu ila ni wewe tu Bwana uliye juu. Kati ya wafalme mimi sijaona wa kumwabudu wewe Yesu, wewe Yesu. Katikati ya marafiki zangu na watu wa karibu na mimi, mimi sijaona. Bwana, Bwana, mimi sijaona, mimi sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe. Wewe mimi sioni ila wewe Yesu, wala kuabudu ni wewe. Aya Baba, moyo wangu unakuabudu wewe. Aya, Shade kada Rapadi abosada. Moyo wangu Yesu na kuabudu wewe usiku na mchana Bwana, nimefundisha moyo wangu kuabudu. Nisaidie Bwana nikuabudu wewe. Mwambie Bwana kusaidia umwabudu yeye. Ay, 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 ay. Give me a revelation to worship you. Just one revelation of worshiping you, God. Just one revelation of praising your name. Just one revelation, God, of knowing who you are. Just one revelation, Abba Father, of understanding how I worship you, of understanding how to worship you, Lord. It's only you, Jesus. Bwana, Bwana nikuabudu wewe. Fundisha moyo wangu kuabudu wewe. Fundisha moyo wangu. Sina maneno yangu mwenyewe ya kukuabudu, lakini Yesu, yaweke maneno yako kwa kinywa changu ni kuabudu usiku na mchana. Njaa ya moyo wangu ni kuabudu usiku na mchana, kiu ya moyo wangu. Maandiko yanasema ya kwamba kitabu cha Zaburi 42, kama ayala tamanivyo, kama ayala ioneavyo kiu shauku ya maji, shauku ya mito, shauku ya maji, hivyo ndivyo nafsi yangu. Daudi anasema inavyokuonea kiu.
Nikuabudu wewe. Angela akasema umeniumba nikuabudu, nami nasema Yesu umeniumba tu kwa ajili ya maabudu. Aradesadabayane. Ikiwa unaniangalia Yesu, niangalie na macho ya huruma. Ukiwa unaniangalia Yesu, niangalie na macho ya rehema, ili tu nikuabudu Yesu. Nipe tu ufunuo mmoja wa kukuabudu wewe katika roho, nikuabudu katika kweli, nikuabudu ndani ya moyo, nimaanishe kwa maneno yangu. Aradashadabayane la pedia. Hey! Uliniumba nikuabudu. Hey! Shadabadabadababa. Ayade shadebayade. Kwa ajili yako mimi naimba Yesu. Kwa ajili yako mimi naimba Yesu. Kwa ajili yako mimi naimba Bwana. Uliniumba nikuabudu. Uliniumba nikuabudu. Uliniumba nikuabudu. Kuna wakati mwingine wapendwa, Mungu anataka tu tumwabudu. Kuna wakati mwingine dhabihu ya moyo, Yesu anataka tu ibada. Kuna wakati mwingine Yesu anataka tu ibada ya moyo wako. Umwabudu jinsi alivyo mkuu, umwabudu jinsi alivyo wa ajabu, umwabudu jinsi anavyopendeza. Mwambie Yesu akupe ibada ya moyo. Maandiko yanasema ya kwamba dhabihu ya moyo safi mbele za Mungu ni manukato. Dhabihu yako safi. Radesh adaya. Romans chapter 12 verse 1. Offer your bodies as a living sacrifice, as a living sacrifice, holy and acceptable. Maana hiyo ndio ibada yenye maana. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo safi. Toeni vinywa vyenu waimbaji viwe dhabihu iliyo safi. Toeni vinywa vyenu wahubiri viwe dhabihu iliyo safi. Toeni vinywa vyenu waombezi viwe dhabihu iliyo safi. Toeni mioyo yenu kwa Bwana iwe dhabihu iliyo safi. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Imba, umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo.
Nikujue zaidi Yesu ya fahamu zangu. Umeniweka sirini Bwana mwako Yesu, nikujue zaidi wewe ya fahamu. Umeniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Umeniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Manawe upo ndani yangu, manawe upo ndani yangu,
Ili nikuabudu.
Manawe upo ndani yangu,